Husini Abduli, ni kaimu mkuu wa kitengo cha ununuzi na ugavi TIA. Wiki hii ya tarehe 29 ambayo imeanza siku ya Jumanne hadi Ijumaa, tumeandaa mafunzo ya kuwajengea uwezo wajumbe wa Tender Board, management yote ya TIA kwa ujumla, baadhi yao lakini, na tunaamini katika mafunzo haya watatoka wakiwa wameweza kufanya kazi zao kwa ufanisi, lakini na kutoa maamuzi sahihi yanayohusiana na ununuzi wa umma. Na kwa vile TIA ni taasisi inayotoa elimu za juu, tunaamini baada ya mafunzo haya baadhi ya walimu ambao wako katika management wataenda kuwajengea uwezo wanafunzi wetu hasa katika ununuzi wa umma.
Naitwa Dr. Hassanali Saya, ni naibu makamu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala. Leo tuko Tanga kwenye mafunzo ya PPRA na wajumbe wa Tender Board, lakini na management kwa ujumla. Mafunzo haya tumeandaa mafunzo haya kwa umuhimu wake kwamba kutoka PPRA ambao ndio regulator kwa kweli wa manunuzi na wajumbe wa management, lakini pia wajumbe wa Tender Board na PMU, ili wakae pamoja waweze kuelewa sheria na kanuni mbalimbali za ununuzi ambazo mwisho wa siku zitawawezesha kufanya kazi zao kwa tija bila migogoro, lakini kwa ajili ya maendeleo na ufanisi wa taasisi yetu ya TIA. Kwa hayo ndio madhumuni na malengo makuu ya mafunzo haya. Kama mnavyojua kwamba TIA sasa hivi ina miradi mbalimbali. Miradi mingine ipo kwenye force account, lakini miradi mingine ni conventional. Kwa mambo haya yote yanahusu manunuzi, na kwa taasisi yetu manunuzi angalau kwa mwaka hayapungui hela za ndani bilioni 15. Kwa ni manunuzi makubwa, lakini bado hela ya serikali ambayo tunapewa, kwa ni manunuzi makubwa, lazima tuelewe wote, waelewe wajumbe wa bodi, PMU, the management na mtendaji mkuu, tuelewe kwa pamoja, tuwe na uelewa pamoja kuhusu sheria, taratibu na kanuni za manunuzi ambazo zinaongoza nchi yetu na taasisi mbalimbali kwa ufanisi wake.
Wa Tender Board ya taasisi. Kwanza kabisa tunamshukuru afisa mtendaji mkuu kwa kuweza kufinance mafunzo haya ambayo yanaendelea hapa VETA mjini Tanga. Mafunzo haya yataleta tija kwenye kazi za bodi kwa sababu kwanza ikumbukwe kwanza kwamba bodi ya zabuni ya taasisi inawakusanya wakuu wa idara mbalimbali ambao kimsingi wana background tofauti tofauti za kitaaluma. Wapo watu wa HR, wapo watu wa masoko, wako watu wa uhasibu, lakini hawa wote wameundwa pamoja kama bodi kuweza kusimamia michakato mizima ya ununuzi katika taasisi. Sasa mafunzo haya yataweza kutuletea uelewa wa pamoja ili sasa tuweze kuamua kwa pamoja tukiwa tunaelewa kwamba nini tunafanya. Kazi za bodi ni sana sana kubwa ni kusimamia taratibu za manunuzi katika taasisi. Tunazo bajeti zetu ambazo zinakuwa zimeidhinishwa tayari kwa ajili ya utekelezaji, na kuna katika bajeti kuna fungu la kibajeti ambalo linaelekezwa kwenye ununuzi vifaa mbalimbali, ujenzi, miradi ya ujenzi kama kule Mwanza, Mtwara na sasa hivi campus ya Kigoma, lakini maboresho katika campus ya Dar es Salaam, hali kadhalika na Mbeya na Mtwara. Kwa hiyo bodi inasimamia kuona kwamba ununuzi unaofanyika kwa ajili ya miradi yote hiyo unafata utaratibu. Kwa mafunzo kama haya yanatuwezesha, yanatujengea uwezo zaidi na kuboresha ufanisi wetu katika kufanya maamuzi ili kuhakikisha kwamba tunaamua kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi ambazo ndizo zinazosimamia ununuzi wa umma. Na kizuri zaidi ni kwamba mwezeshaji mkuu katika mafunzo haya ni PPRA ambaye ndio msimamizi Wa ununuzi wa umma, regulator wa ununuzi wa umma hapa nchini. Kwa hivyo wakati mwingine anatusaidia pia kutuondolea wasiwasi na tashwishi juu ya mambo mbalimbali ambayo tunayaamua, hasa yale ambayo sheria imeacha discretion ifanye kazi. Kwa hiyo anakuwa anatuondolea mashaka juu ya vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya na anatuelekeza vizuri kwamba mnapokuwa kwenye mazingira haya mfanye nini ili bado muendelee kuwa kwenye utaratibu na tusivunje sheria za nchi katika matumizi ya umma, wala kusiwe na matumizi mabaya ya fedha za umma kama ambavyo sheria inaelekeza.
Majina anaitwa Gilbert Christopher Kamde, ni kaimu meneja mafunzo na huduma za ushauri pale PPRA katika idara ya kujenga uwezo na kutoa ushauri. Tuko hapa Tanga kwa ajili ya kuendesha mafunzo kwa taasisi ya TIA, maana Tanzania Institute of Accountants, na malengo ya mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wajumbe wa Tender Board, mkuu wa taasisi kama accounting officer, wataalamu wa ununuzi pamoja na wadau na watumishi wengine ndani ya taasisi ambao kwa namna moja au nyingine wanahusika katika ununuzi wa umma. Mafunzo haya yana lengo la kuwaongezea uwezo na uelewa katika eneo la ununuzi wa umma ili kuweza kuleta tija na ufanisi katika kufanya ununuzi wa umma. Tunaamini mafunzo haya yakifanyika, yakikamilika kwa muda wa siku hizi 4 ambazo tutakuwepo hapa, tutakuwa tumewaongezea ufahamu kwa kiwango kikubwa namna ya kutekeleza majukumu yao ya ununuzi wa umma, kuanzia hao wajumbe wa Tender Board pamoja na wataalamu wa ununuzi wa umma na wale ambao wanasimamia miradi. Na mwisho wa siku kutakuwa na thamani halisi katika ununuzi wa umma, kwa sababu wao ni wanahusika moja kwa moja kwenye eneo la usimamizi wa ununuzi wa umma.